Kwa hiyo ndakutana bondia wa kigeni, na nilichomwahidi kikubwa bondia huyu, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, asiumwe, asitafute kigezo chochote, akaa akijua tu anakutana Mandonga mtu kazi, atake anapigwa, anataka anapigwa. Na hii Mo Strong kantangaze.
Ikitokea labda umepigwa.
Mimi ukinipiga kama nimekupiga, na nikikupiga nimekupiga tu.
Mandonga, hongera sana.
Bwana, nashukuru sana.
Kitu gani ambacho kwanza wakati unatoka nyumbani unakuja hapa ulikizingatia?
Kikubwa nilichozingatia, yani kwanza management yangu, nikiwa na Mocha kaka wa Tanzania, huyu ni brand manager, nikiwa na Saidi Kisopu kocha wangu ndio alinifundisha juhudi hizi, na hawa watu ambao wananisimamia hata kwenye nidhamu, busara, na nikazingatia kwamba leo nahitajika wapi, na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, ahadi aliyotuwekea dada yetu Sister Marios, tumefika kwa wakati maalum na tumezingatia, na nashukuru mwisho wa siku nikapata zawadi yangu nikiwa na cabinet na management yangu.
Wakati unakuja ulikuwa unafahamu kwamba utachukua tuzo?
Ni vitu ambavyo huwezi kuvizamia kwenye moyo, ni vitu ambavyo vimeandaliwa, ni surprise. Kwa hiyo nashukuru sana kwa surprise hii, na dada yetu Mwenyezi Mungu ampe baraka nyingi, na wadhamini wengi wazidi kumpa support dada yetu Dina Marios. Ni mtu ambaye anaweza kupambana kwa juhudi zote kwenye taifa la Tanzania.
Wakati jina lako linatajwa kwamba Mandonga ndo anashinda tuzo hii, ulijisikiaje?
Bwana, nilijisikia faraja kiasi kikubwa sana. Nilijisikia faraja kiasi kikubwa, kiasi kwamba ni kitu ambacho kimetokea kwenye moyo wangu ambao kitu sijatarajia. Mimi naamini hata brand manager kakaa hapa hajatarajia hivyo vitu. Moja kaka wa Tanzania. Hata mwalimu wangu Saidi Kisopu mpaka anachukua tunzo. Ni kitu ambacho hajaamini kabisa kama kweli leo tunapewa tunzo sisi la kuonekana wana michezo bora. Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu na hii azidi kutusogeza mbali zaidi.
Umesema tarehe 23 unaenda kwenye marathon na umetambulisha ngumi yako mpya ambayo inaitwaje?
Bwana, hii ngumi inaenda kuchezwa tarehe 25 mkoani Moshi. Bwana, hii inaitwa Mo Strong Kantangaze, ambao ngumi hiyo itachezwa tarehe 25 ndani ya Moshi, ambao Moshi wameandaa tamasha lao la mchezo wa boxing ambao inaitwa Moshi Marathon. Hiyo Kilimanjaro Marathon inaitwa Kilimanjaro Marathon. Mandonga Mtukazi atakuwepo pale na wajibika kwa mchezo wake wa boxing. Kwa hiyo ndakutana bondia wa kigeni, na nilichomwahidi kikubwa bondia huyu, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, asiumwe, asitafute kigezo chochote, akaa akijua tu anakutana Mandonga mtu kazi, atake anapigwa, anataka anapigwa. Na hii Mo Strong kantangaze.
Ikitokea labda umepigwa,
Mimi ukinipiga kama nimekupiga, na nikikupiga nimekupiga tu, sababu ni bondia pekee duniani ambao alopata superstar kwa kupigwa na afu hajarudi nyuma, ni gia kwenda mbele.
unahisi kwa nini mashabiki zako ni wanawake zaidi?
From nowhere kwamba mimi sina kundi la kuchagua washabiki. Washabiki wanaonipenda wote hao ndio washabiki wangu. Sijawahi kuchagua wanawake, sijawahi kuchagua wanaume, sijawahi kuchagua wazee wala vijana. Mimi napendwa na watu wote. Wakina mama wananipenda, mababa wananipenda na watoto wananipenda pia. Kwa hiyo nafurahi zaidi hata wewe dadangu uliokuja leo kunioji na chombo hichi cha habari, na mimi nataka una upendo na mimi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapendwa na taifa la Tanzania. Karim Mandonga mtu kazi.
Sasa hivi una hela, ufikiri kuongeza mke wa pili?
Wanasema maisha, wanasema siku zote maisha ni maamuzi. Na mjini uje na akili, tabia utazikuta. Bwana, mimi siwezi kununua tabia za kigeni, kwa sababu akili nimekuja nayo mjini na naamini nimekiri kwa mke wangu. Ndio maana nikasema kauli moja, ukiona kiongozi wa chama anachechemea, basi uchaguzi ni mgumu sana. Ya, sina mengi ya kusema zaidi ya mimi Mandonga Mtukazi. Nashukuru management yangu, namshukuru dada yetu Dina Marios, namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kwanza mama yetu inabidi tumpe surprise. Hatuna cha kumfanyia kikubwa au pati kubwa. Bwana, sisi tunatoa pati kwa Mwenyezi Mungu, tunatoa dua letu kwa Mwenyezi Mungu kwa kumtimizia mama miaka miwili ya Tanzania iliyoenda safi salimini. Bwana, mama kaupiga mingi, kaupiga mwingi sio poa, kwa sababu nimeona mabeo ya kisasa yameshuka yale. Watanzania wengi wamekubaliana na mabeo ya mama. Kwa hiyo mama nampa shukrani kubwa kwa juhudi zake, aendelee kupambana na taifa hili la Tanzania na Mungu kumtimizia miaka miwili ya uongozi bila shari, bila gubza, azidi kumuongeza zaidi ya hapo.
Kwa bahati nzuri yuko Mocha hapa, meneja wake. Unawaahidi nini Watanzania kuhusiana na Mandonga?
Ya kwanza Mocha kaka wa Tanzania. Watanzania nawaahidi kwamba Mandonga ataendelea kufanya vizuri zaidi kwa sababu wao walichukulia sisi tunayemsimamia tuko watu fulani hivi wa kawaida, wakatoa maneno mengi kwamba au maarufu wake utakuwa miezi miwili, miezi mitatu. Huyu huwezi kumfanisha na kina Liquid wala nani kwa sababu Mandonga anafani. Yaani nje ya maneno yake ni boxer. Kwa hiyo Mandonga ataendelea kufanya vizuri, na mwanzo tulivyoanza waliona kama comedy, ila sasa hivi wameona jinsi anavyobadilika, sababu tumejipanga kwa ajili ya kutoa burudani na kufanya vizuri zaidi.
Sawa, mimi niwapongeze sana kwa tuzo.
Asante sana.
Vile unavyofanya unatufundisha mengi na Mungu akuwezeshe usipigwe bali upige siku zote. Naomba makofi kwake Mandonga Mtukazi. Karim, wewe, congratulations sir, God bless you.
Reality Music.
Ah, yeah. Wanaofurahia Mandonga mnaweza kuja kumchukua kama hiyo. Asante Mandonga. Makofi kwake tafadhali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.